Hewa 50,000 katika shule za upili kote nchini kupitia zoezi la uhakiki linaloendelea. Katibu mkuu wa wizara au katibu mkuu wa elimu ya msingi Julius Bitok anasema kuwa uhakiki huo ambao bado unaendelea unatarajiwa kufichua zaidi, huku serikali ikilenga kurejesha uwazi na uwajibikaji katika ufadhili wa elimu nchini. Hii hapa ni taarifa hiyo.
Institutions recommended by CEBs.
Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu, katibu wa elimu ya msingi Julius Bitok alisema zoezi la uhakiki linaendeshwa kupitia mfumo wa kitaifa wa NEMIS, ambapo takwimu kutoka shule zinatathminiwa na kulinganishwa na zile za maafisa wa elimu wa maeneo kabla ya mgao wa fedha shuleni kutolewa.
Just use example of secondary. We have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things.
Bitok alieleza kuwa uhakiki huo umesababisha kuchelewa kwa mgao wa fedha, lakini akawahakikishia wabunge kuwa pindi tu idadi ya wanafunzi itakapolingana, mgao wa fedha za shule zitatolewa mara moja.
There is a team that is working day and night in Machakos who are ensuring that no money is sent to any school without confirming the numbers.
Hadi sasa zaidi ya asilimia 60 ya shule 32,000 nchini zimehakikiwa, sawa na taasisi 17,400. Shule hizo ni pamoja na shule 5795 za msingi, 5225 za sekondari awali, 5732 za sekondari ya juu na 648 za elimu maalum.
And how we are doing it, we are picking the data in NEMIS. We get the data from the schools digitally, and we get the data from sub-county directors of education. We compare the three. Once the three agree and reconcile, then we are able now to send capitation. That's why capitation is moving slightly slowly, because we want to get it right. We want to get the actual accurate number of students. We want to make confirmations before we send the money to our schools.
Bitok aidha alifichua kwamba ingawa wanafunzi hewa tayari wamebainika, wizara bado haiwezi kuthibitisha iwapo kuna shule hewa, akisema kuwa zoezi la kusafisha data linaloendelea litatoa picha kamili kufikia mwishoni mwa wiki hii. Huku wanafunzi hewa wapatao 50,000 wakiwa tayari wamebainika na shule hewa zikiwa zingali zinachunguzwa, Wizara ya Elimu sasa ina mtihani mkubwa wa kurejesha uadilifu katika ufadhili wa elimu nchini. Andrine Kilemi, TV47, kutoka majengo ya Bunge. Na mtazamaji ni